Uzinduzi wa Wasafi Lodge, watu walikuwa na wasiwasi sana kwamba hivi DC kule tafika, kwa hizi taarifa ambazo tunaziona mtandaoni kwamba kaitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya ile issue yake na wanafunzi wa chuo.
Mimi sina, usiingize kwenye issue. Mimi sihusiki wakati wanapigana pale.
Eh?
Usinichafue.
Wale kuna mmoja wao dada anazungumza, "Oh, umeenda na Mwijaku si?"
Ndio sio sasa Mwijaku, ingia hapo Instagram andika Mwijaku utakutana na wangapi?
Kwa hiyo wewe uhusiki na ile beef.
Mimi ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku DC, mume wa Alice Godfrey Mcharu, full stop. Tena naomba niweke wazi, kama kuna binti wa mtu nipo na chati naye, naongea naye, sijui na kutongoza na kudanganya. Mimi tayari nimepiga pingu ya maisha na Alice Godfrey Mcharu. Anizike nimzike au animzike anizike, full stop. Mimi mengine yote hayanihusu. Na mke mmoja.
Kwa taarifa ambazo tuliziona mitandaoni kwamba mliitwa
Taarifa kawaulize waliotoa taarifa. Kawaulize waliotoa taarifa, sio mimi. Mimi umeniona niko wapi?
ukwenda polisi, ukaenda polisi.
Jana umeniona niko nyumbani kwangu nachezea mbwa usiku saa 4. Leo asubuhi nimeamka na kanzu yangu nipo nyumbani kwangu wani, mvua inanyesha. Nikatoka nikaenda Crown. Na wote nimerekodi video. Nimetoka Crown nimeenda airport na nimerekodi airport. Nimetoka airport nimepokewa, nimekuja hapa. Watu wa taarifa wafuate.
Sawa Mwijaku, basi tuseme wewe hauhusiki, ila kwa lile tukio tu la wanafunzi kupigana vile unalizungumzia.
Nimechukizwa. Na nimpongeze Mheshimiwa Gwajima. Nimefurahishwa na action alizochukua. Lazima matendo mabaya yapigwe, yakemewe kwa kiasi kikubwa. Hii nchi ya amani, hii nchi ya uhuru. Kila mtu anatakiwa aishi kwa mujibu wa katiba ya taifa hili. Tunatakiwa tupendane. Mimi nikupende wewe, unipende mimi. Tuache chuki na husda. Acha chuki, acha roho mbaya. Lazima sheria ichukue mkondo wake. Huwezi kumtendea mtoto wa mwanamke mwenzio makosa alafu tukakutazama. Mimi naunga mkono hoja, lazima kila kitu kifanyike.
Kwa hiyo haukuwa Mwijaku wewe sasa.
Sasa unaniuliza mimi tena hayo? Wewe Mwijaku unaona niko hapa. Yaani mwandishi unajielewa kweli? Unaniuliza niko hapa. Sasa ndugu yangu unajielewa?
Lolote kwa wanafunzi wa chuo
Mlienda shuleni, zingatieni masomo.
hasa wadada.
Acheni tamaa. Maisha mtayakuta. Sisi wote tumesoma vioni, maisha tumeyakuta. Mimi wakati nasoma nilikuwa namwangalia mtu ana maisha mazuri.
Yaku unaniumiza.
Sasa hivi nina maisha mazuri.